Yes, naam, karibu mtazamaji wa Mawengi TV tuweze kuangazia kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hapa unaponiona hapa nipo mbele ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza mchezo wao wa mwisho. Niseme tu ni michezo yote ya mwisho katika ligi kuu ya NBC kandanda soka Tanzania bara inachezwa hii leo, ambapo majira ya saa 10 Simba atakuwa ni mwenyeji wa JKT katika mchezo wao wa mwisho ambao unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kikubwa zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba wana uhitaji wa mchezo huu kuelekea katika kampeni zao za CAF Champions League mara baada ya kukosa kombe la ligi kuu. Sasa mchezo wao wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania wanazihitaji alama tatu ili waweze kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakati huo wakiwaombea Azam FC aweze kupoteza mchezo wao ambao nao pia wanacheza majira kama haya haya katika uwanja katika ardhi ya Mwanza dhidi ya Geita Gold. Simba wanaenda kucheza mchezo huu wakiwa na kampeni moja, ni kushinda na wala si kusuluhu. Na ili Simba, nikumbushe tu, ili Simba aweze kushiriki CAF Champions League msimu huu, njia yake pekee ni moja, ni kushinda mchezo huu na Azam apoteze. Hapo ndipo Simba ataweza kupata tiketi moja kwa moja kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tofauti na hapo, akimaliza nafasi ya tatu ataweza kumshuhudia katika michuano ya CAF Champions League, lakini haitakuwa CAF Champions League, itakuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika ambalo wataenda kucheza kama wataishia nafasi ya tatu. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo unavyoona hali ya uwanja ilivyo. Mashabiki, mwitikio sio mkubwa sana kama ilivyokuwa ikizoeleka mechi kubwa kubwa zikiwa zinacheza. Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake, pengine yawezekana ni kile ambacho wanakiona kwenye timu yao, wengine labda pengine hawaridhishwi na matokeo ya timu yao ambayo wengi walikuwa wakitarajia kuyaona yale yakifanyika, pengine kuchukua ubingwa au kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo walipo. Si kawaida kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu kadhaa iliyopita kuweza kutafuta nafasi ya pili kwa tochi kama ilivyo kwa sasa hivi, lakini safari hii hiki ambacho tunakishuhudia ni kutokana na kile ambacho ushindani ambao umeonekana katika ligi kuu Tanzania bara. Na hapa nitazungumza na shabiki mmoja hapa wa Simba aweze kuzungumza. Bana Blaza, mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona umejitokeza kushuhudia mechi ya mwisho dhidi mnyama dhidi ya JKT.
Kama kawaida lazima tumeanza nayo toka mechi ya kwanza na hatimaye leo lazima tuhitimishe kwa kuifunga katika staili hii, lazima tuwepo.
Bana, uzito wa mechi hii ni kwamba mnahitaji CAF Champions League. Unaona huo uwezekano ukiwepo hii leo?
Uwezekano upo, lakini kwa asilimia chache sana, kwa sababu ingekuwa kwamba Simba akishinda anacheza Champions League tungekuwa na matumaini kwamba itawezekana, lakini bado kuna kilima kwamba hata akishinda inatakiwa na mpinzani wake Azam pia afungwe.
Lakini kwa jinsi unavyoona hii leo mechi nyingi zinachezwa kutamatisha michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Unaona uwezekano wa Simba afu Azam kupoteza hii leo?
Mpira ni sehemu ambayo ni ya makosa. Kuna uwezekano Azam anaweza akafungwa kweli kawaida, au inawezekana akashinda pia, lakini hatumuombei kwamba, ila sisi kama washabiki wa Simba tunamwombea afungwe ili kusudi sisi Simba tuweze kuikaribia nafasi ya pili au
Unamwombea adui njaa.
kama kawaida lazima siwezi kumuombea kwamba ashinde ili mimi nicheze shirikisho kwa Simba Sports Club, ni aibu.
Bana, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Endapo ikitokea Simba akashinda na Azam akashinda, manake Simba atamaliza safari yake katika nafasi ya tatu. Pengine kama itatokea Simba ameshinda na Azam akashinda, Simba akashika nafasi ya tatu, pengine msimu huu utakuwa umeona mzuri au mbaya kiasi gani?
Huo msimu utakuwa mbaya sana, haujawahi kutokea. Yaani toka mimi nimeanza kushabikia mpira sijawahi kuona Simba anaitafuta nafasi ya pili kwa tochi. Yaani sijawahi kuona, na itakuwa ni msimu ambao lazima kwenye dayari yangu ya maisha lazima nitaiandika kwamba ilitokea siku moja mbaya sana tarehe 28 ambayo ilihitimisha Simba anamaliza ligi yupo nafasi ya tatu. Itakuwa siku moja mbaya sana kwangu.
Lakini kombe la shirikisho ni mbona ni kombe kama lingine, mnaonekana kama vile hamlihitaji, hamtaki kucheza kule.
Hapana, sasa hivi kila kitu bwana, kwa upande wa Simba Sports Club, Simba shakuwa ni timu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo inapotokea inaenda kucheza shirikisho ile ambayo inaitwa ni kombe la watu waliofeli.
Sawa,
Kwa hiyo ni fedheha kwa Simba Sports Club.
bana, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Asante sana.